Ana Lori ni afisa kilimo kata ya Sambasha. Katika maonyesho haya ya nane nane ya 32 tumeotesha hizi mboga kwa lengo la kuwaelimisha wakulima wale ambao wana nafasi ndogo, badala ya kuotesha maua waoteshe mboga kwenye mifuko hii. Hii kama unavyoona ni mifuko ya sulfate ya simenti ya kawaida ambayo inauzwa kwa bei rahisi au inapatikana katika mazingira yetu ya nyumbani. Kwa hiyo nawaasa wakulima wote ambao wanaotesha maua pembezoni mwa nyumba waoteshe mboga mboga hizi kwa nafasi ndogo kabisa ili kuimarisha lishe katika familia.
Majina anaitwa Namayani Edward, natokea kata ya Oldonyowasi, kijiji cha Oldonyowasi. Mimi ni mkulima, nalima mazao ya nafaka na mboga mboga. Hapa tuko kwenye banda letu la Arusha DC, maonyesho ya nane nane. Hii ni darasa ambalo tunalifundishia. Mazao haya mnayoyaona hapa ndio tunayozalisha kule nyumbani. Kwa hiyo tunawakaribisheni nane nane, mkiyaona yaliyoko nane nane, mmeiona mazao yaliyoko Oldonyowasi. Kwa mfano hapa tuna zao la cornflower. Cornflower ni mboga aina ya cabbage nyeupe, yana virutubisho sana. Tunakuja kwenye zao la pili, tuna cabbage nyekundu, tunaita red cabbage. Ni zao ambalo na yenyewe lina kipato kizuri na ina virutubisho vyote, inaondoa pia sumu mwilini. Hapa kuna zao lingine la cabbage nyeupe, na yenyewe hivyo hivyo ina virutubisho vyote na pia inaondoa sumu mwilini. Karoti hizi mnazoziona mahali hapa ni karoti za Oldonyowasi. Ni tamu, yanamudu muda mrefu, maana yake tunazizalisha kwa kutumia KilimoIkolojia. Ndugu watazamaji, kama hapa mnavyoona tuna kaushio letu la kukaushia mboga. Kuna kipindi mboga zinakuwa za mafuriko, lakini kuna kipindi mboga zinakuwa za adimu. Tuna kaushio la kukaushia mboga ili kipindi tunapoelekea kwenye kipindi ile cha changamoto ya mboga mboga, tunakuta tuna mboga zetu tumehifadhi kwa kutumia kaushio hili. Unakatakata mboga zako unaweka kwenye matrei kama unavyoona huku. Ukishaweka unachomeka huko ndani, tayari kaushio kulifanyia kazi. Kwa hiyo nawashauri sana wakulima wenzangu, tubadilike, twende kwenye mfumo ambayo inatupunguzia mambo mengine, kulalamika, oh, uchumi umekuwa mgumu. Oh, mimi nawashauri kwamba tukiweza kuweka mambo yetu yakakaa vizuri, uchumi uko vizuri, hakutakuwa na ugumu. Kwa hiyo asanteni sana, karibuni Oldonyowasi. Maana yake hapa tuko nane nane, maonyesho ya nane nane Arusha DC, lakini pia na manyumbani kwetu Oldonyowasi tunazalisha, tuna vitu kama hivi mnavyoviona. Karibuni.